Info Channel. Subscribe now.
Bwana Show. Bwana, hongereni sana. Hiyo ni tuzo ya kipengele gani?
Asante sana. Hii ni tuzo ya kipengele cha ya filamu bora ya comedian.
Ya bora comedian.
Yes.
Mmepambana sana. Ni nini siri ya mafanikio yenu kuhakikisha mpaka mmeweza kuchukua hiyo?
Ni kweli. Siri ya mafanikio yetu ni umoja katika timu. Sisi tunafanya kazi kitimu. Haijalishi umemwona nani mbele ya kioo, lakini timu nzima lazima iwepo. Uwe una shuti au shuti, siku hiyo umepangiwa hujapangiwa, watu wakiingia field tunaingia wote. Lakini kubwa zaidi sisi huwaga tunafanya sana pre-production. Yaani kabla ya kuingia production na kisha crew nzima tupo na tunaichambua sinema yote na tunahakikisha tunachokwenda kukifanya tunauhakika nacho.
Inaleta chachu gani kwenye sanaa yenu baada ya kutabika kwa muda mrefu sana?
Kikubwa sisi tunashukuru Mungu na inatusaidia kutuongezea motivation kwamba uwezo upo na kumbe inawezekana. Na kama inawezekana, lengo si kuchukua moja ama mbili. Lengo tunataka siku ifikie kila mmoja aliyeshiriki kwa kipengele chake, mwigizaji bora wa kike, mwigizaji bora wa kiume, mtu wa makeup, mtu wa sound, editor, cameraman, director, sawa, supporting, wote kila mtu achukue tuzo. Na hiyo siku itafika na haiko mbali. Ndio.
Mwaka jana mambo yalikuwa mazuri hivi.
Ni kweli kabisa.
Hamkukata tamaa kabisa.
Hatuwezi kukata tamaa kwa sababu hizi ndio shughuli zetu na hiki ndicho tunachopenda kufanya. Pamoja na kwamba bado mazingira ni magumu, kazi bado hazijaanza kulipa vizuri, lakini hii ndio kazi tulioichagua. Kote huko tumezunguka, lakini hapa ndipo tuliposimamia na tutaendelea kufanya mpaka mwisho wa uhai wetu.
Ile ni LP Media.
Hii ni LP Media.
Na mnawaambiaje wapinzani ama wasanii wenzenu kwenye fani?
Tuseme tu ni washindani. Washindani wetu tunasema kwamba kikubwa ni kufanya kazi bora. Tusishindane kwa maneno, tusishindane kwa hujuma, tushindane kwa kazi bora. Ukifanya kazi bora, wananchi watakupokea na soko letu linalenga watu na watu ndio wanaotazama. Kwa hiyo ukafanya majungu kote, lakini watu wakishakukubali hakuna jinsi. Kwa sababu kidole kimoja hakivunji chawa.
Bado kwa filamu ya Chatu. Chatu
Joka la kijiji.
ni nyoka la kijiji.
Ndio.
Maisha yale yapo mpaka sasa hivi kwenye jamii za Kitanzania ama ni filamu ya kusadikika?
Yale maisha yapo, ingawa inawezekana asiwe chatu, lakini maisha yale ambayo uweza ukachukua zindiko ama kitu fulani ukakiweka kwa manufaa yako, afu baadaye kile kitu kinakuja kugeuka kitu kibaya na kukuzuru, yapo. Kwa sababu tunaona kuna watu wanakimbia nyumba zao, mazindiko yashakuwa majini. Kuna watu wanakimbia nyumba zao, wanaona mambo ya ajabu, lakini huko awali walitumia hivyo vitu kama zindiko ili kuwakinga, lakini baada ya muda mrefu kukaa au kushindwa masharti yanakuja kuyaletea matatizo. Kwa hivyo vitu vipo.
Shukrani sana Sim.
Nashukuru sana. Asante.
Bana Chatu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.